Asante tena Mungu kwa uhai ambao umenipatia, nami nina zawadi ya kuwapa ndugu zangu ambao wanaendelea kunifuatilia na kuendelea kunisapoti katika mitandao yangu ya kijamii. Mimi hapa ni Dr. Kapilima, the King of Tree Tanzania, mfalme wa miti Tanzania. Ni kama mara yako ya kwanza, basi ningeomba uweze kusubscribe, like, comment na kushare. Lakini njoo Instagram nitafute kama Khalidi Kapilima, Kapilima Abu au Mchawi 88. Wakati Facebook napatikana kama Dr. Kapilima, maarifa yangu au Mbwichi Bwagi, dawa za asili. Wakati TikTok unapatikana kama Kapilima Zigaret au Kapilima Spritual. Gongo la Mboto mwisho Dar es Salaam Tanzania ndiko ninakopatikana. Karibu dukani kwetu ujipatie dawa za jumla na rejareja. Karibu ofisini kwetu Gongo la Mboto mwisho wa rami. Katiba na ushauri, tunatuma dawa mikoani na nje ya nchi kwa gharama nafuu kabisa. Leo nimeuleta mti huu hapa, kwa Kiingereza unaitwa Senna Didymobotrya. Didi Mobotralia, lakini kwa Kiswahili tunauita mwinu. Pale ukienda Kariakoo unapatikana sana majani ya mwinu, na inatumika kwa ajili ya kumfanya mtu arishe, kupunguza mafuta mwilini. Lakini huu mti una faida nyingi sana na una kazi nyingi sana katika tiba, na mimi leo nione kwamba nikufundishe ili uweze kujisaidia na kujiondolea matatizo katika mwili wako. Sasa unachotakiwa kufanya, chukua mizizi na majani yote mizizi na majani saga, pata unga wake, na unga wake utatumia kunywa katika maji ya moto, chai, uji au katika asali, na utakuwa unakunywa asubuhi na jioni kwa muda wa siku kadhaa, ili uende kutibu maradhi haya ambayo ninayajumlisha hapa. Tiba yetu ya kwanza kabisa ambayo utakwenda kutibu, kwanza utakwenda kutibu magonjwa ya ngozi, sawa eh? Magonjwa ya ngozi utapaka katika sehemu iliyoathirika ya ngozi, lakini misuli ya mifupa, magonjwa ya zinaa, kutoa minyoo ya tumbo, fibroid kwa wale wanawake wanaougua fibroids, maumivu ya mgongo, lakini kuvimba kwa mirija ya fallopian, kuvimba kwa mirija ya fallopian, magonjwa ya wanawake, lakini matatizo ya jipu pia unakwenda kutibu, maumivu ya tumbo, lakini pia unakwenda kutibu anemia ya selimundu, unakwenda kutibu shinikizo la damu, bawasiri, lakini unakwenda kutibu matatizo ya bakteria, sawa eh? Lakini kwa wale wanawake ambao wanajifungua alafu kondo la nyuma linakuwa limebakia ndani halijatoka, basi mmea huu ukienda kunywa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu itakwenda kukusaidia na kwenda kuondoa. Lakini wenye matatizo ya ugonjwa wa manjano, mwili unakuwa wa njano, unakojoa njano, macho yanakuwa ya njano, pia hii ni dawa nzuri ambayo inakwenda kukutibu, lakini inatibu homa na inatibu malaria. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu unakwenda kupona maradhi hayo. Mimi ni Dr. Kapilima, the King of Three Tanzania, mfalme wa miti Tanzania, ni Tembui Chawagi, mtoto Kindoe from Uranga, na hapa nimekupa elimu hii ili kusaidie. Lakini una jambo lolote ambalo linakusumbua, shida yoyote ya kiroho, kimwili na kusumbua, karibu ofisini kwetu tuje tukusaidie. Karibu dukani kwetu nunue dawa, lakini tutakutumia dawa popote ulipo. Ninashughulika na maradhi ya aina mbalimbali yanayosumbua wanadamu, changamoto ambazo zimeshindikana kwa wengine, basi njoo kwa Dr. Kapilima, atakusaidia kwa uwezo wa Mungu. Subscribe channel yetu, like, comment na kushare.